In that meeting,
Na mtazamaji, Rais William Ruto amekiri kukutana na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuhusiana na maongezi yatakayosimamiwa na Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Akihutubu katika kaunti ya Kwale, Ruto amesema kuwa wamekubaliana kutokuwepo kwa maandamano yaliyosababisha maafa, na kauli yake imeungwa mkono na naibu rais Rigathi Gachagua.
Ulikuwa wakati wa ibada ya pamoja ya dini mbalimbali katika mji wa Ukunda, kaunti ya Kwale, ambapo Rais William Ruto alikiri kukutana na kiongozi wa upinzani Raila Odinga jijini Mombasa. Rais Ruto amesema kwamba wamekubaliana na Odinga kutofanyika tena kwa maandamano yatakayochangia mauaji na uharibifu wa mali.
I have engaged our friends in the opposition, and we have agreed that as a nation, all leaders, past, present, and future, that violence, destruction of life, destruction of property, destruction of public property will not be in the equation of the politics of Kenya, in the governance of Kenya, and in any other way in the Republic of Kenya.
Kiongozi wa taifa amesema kuwa miongoni mwa wajibu wake ni kuzuia uharibifu wa mali na mauaji ya kiholela.
I am obligated to make sure that every Kenyan, whether they support my policies or not, that their life, their property is guaranteed. There is peace in the Republic of Kenya.
Kuhusiana na kwa nini gharama ya maisha haipo miongoni mwa maongezi yanayotarajiwa kama ilivyoripotiwa kwenye ripoti kwa vyombo vya habari, Rais Ruto alidai suala hili linashughulikiwa na serikali ya Kenya Kwanza.
We are already implementing the programs that will deal with the cost of living. I don't know why you cannot see.
Kauli ya Ruto imeonekana kuungwa mkono na naibu wake Rigathi Gachagua ambaye wengi wamemwona kuwa na msimamo mkali, ingawa sasa amelainika na kukaribisha hatua hiyo.
We welcome non-violent ways of resolving conflicts. That we do. But we are on standby. Once beaten, twice.
Lakini hatua hii haijawapendeza baadhi ya viongozi ambao wamemtaka Ruto kutekelezea Wakenya kazi kama alivyoahidi.
If we want to lower the cost of living, it's not by going to sit in strange places to talk with strange people. It is by having sound economic policies, increasing production, and helping the Kenyan farmer to produce enough food to put on our table.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi naye amedai kuwa shida za Wakenya zitashughulikiwa tu humu nchini bila kutafuta msaada wa kimataifa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Huku hayo yakijiri, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umedhibitisha